Nakupenda sana Twizy. Tafadhali naomba uwe makini sana na moyo wangu. Unajua Twizy, nimepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano yangu yaliyopita. Sijui kwa nini imetokea kukuamini tena wewe. Ingali nilikuwa nishasema sitakuja kumwamini mwanaume mwingine tena. Naomba uwe mwaminifu kwangu Twizy, na usije ukaniumiza hata siku moja.
Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice.
Rosie, mimi nakupenda zaidi yako na sijawahi kufikiria hata siku moja kwenda kinyume na wewe. Mimi nachokifahamu, jukumu langu mimi kwako ni kukupenda, kukujali na kuhakikisha sikusaliti hata siku moja. Zaidi ya hapo siwezi kwenda kinyume na wewe. Kwa hiyo hutaki kuwa na wasiwasi hata kidogo.
Nafurahi kusikia maneno matamu kutoka kwako kipenzi. Na nikwambie tu, kama ambavyo wewe hutoniangusha, mimi pia nitajitahidi zaidi nisikuangushe. Na sio kukujengea hii nyumba tu, nitafanya mambo mengine makubwa zaidi na itakuwa surprise kwako.
Natamani ungelijua hata theluthi ya mawazo yangu ninavyokuwazia wewe. Labda tadhari ungechukua kuliko.
Nakupenda sana Twizy.
Nakupenda zaidi Rosie.
Na kuhusiana na swala zima la ujenzi, muda mchache baada ya kutoka hapa nitakuwekea fedha ili mafundi waendelee na ujenzi.
Nitafurahi sana kipenzi.
Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice.
Vipi, mbona leo hajaenda chuo?
Kaamka nasema tumbo linamuuma.
Na amepata matibabu?
Ya, ashatumia dawa za maumivu.
Okay. Hi.
Hi.
Basi sawa. Lakini baby, unajua nafanya yote hayo kwa sababu nakupenda. Take care baby. Bye.
Bye.
Labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice.
Naona kabisa moyo wangu unashindwa kuvumilia haya ninayoyaona tena mbele ya macho yangu. Twizy, uzalendo utanishinda.
Mai, lakini tulikubaliana kuhusiana na hili swala na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho kuweza kumalizia nyumba yetu. Kwa nini sasa unashindwa kumalizia mkia ikiwa tushamtafuna ng'ombe mzima?
Sio rahisi Twizy. Hivi unajua kama sasa hivi mmezidisha? Unafahamu ni maumivu gani ambayo nasikia mnavyokisi mbele yangu?
Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo niseme. Natamani ungelijua hata
Mwambia kaenda nyumbani na kuambia mama, nisamee nilirudi saa 6 usiku. Haya, kesho usirudi saa 6 usiku. Umesikia eh? Umesikia? Wakina dada zako wamebaki hapa.
Baba Amanda, wacha mimi niondoke maana muda umeniacha.
Sawa. Utakuja lini tena?
Kimaliza bora nimewatafuta muonekane.
Usijali, muda wote utakaonihitaji mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa. Hamna shida.
Vyakula mbona vingi? Haya, fanya usafi wewe. Fanya mama, ningesafisha mimi.
Amanda,
Mama, mbona umechelewa?
achana nayo mwanangu.
Sasa tunaenda nyumbani. Babako akikuuliza tulikuwa wapi, mwambie gengeni. Wapi?
Gengeni.
Wapi?
Gengeni.
Usisubutu kumwambia kama leo umeonana na babako. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Mama Amanda. Wait.
Mapenzi hisia, huwezi kimbia mahali unapopenda.
Amanda mwanangu, nilikumisi sana baba yako.
Na mimi nimekumisi.
Na weekend hii nitakuja kukufuata nyumbani nikupeleke beach. Sawa? Subiri basi. Hii hapo tutaenda kununua pipi, sawa?
Asante baba.
Okay. Haya, bye. Naomba muwe makini.
Sawa.
Penzi ni fumbo, si unajua, moyoni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo, niseme natamani ungelijua.
We baba wewe. Wewe si uliniambia kwamba eti wewe ni bingwa kufunga magoli nje. Sasa mbona ile siku wewe umefunga goli ndani na ukaniambia hakitotokea kitu chochote eh? Sasa mimi umepita mwezi mzima sijaona siku zangu. Na nimeenda kupima, majibu yake ni haya hapa. Nina ujauzito wako.
Pina, nisikilize, ongea taratibu. Wewe nenda, mimi mbataelea, haina shida. Mke wangu atasikia. Nitakutafuta.
Nyo, muongo mkubwa wewe. Yaani wewe unadanganya na vichipsi vyako na vizawadi vyako, kumbe una mke, si ndio? Yaani mimi nilikuwa na ndoto ya kusoma nifike mbali niwe rais. Sasa unaita nimefanya nini?
Sawa, wewe nenda, tukuje tuongee. Nenda, mimi nitakutafuta, tuongee, hamna shida. Punguza kelele. Wewe nenda.
Na wale wako ifike jioni hujanitafuta. Maana ile swali likifika kwa dada ili swali.
Kipenzi, ina maana umeninunia mpaka sasa hivi?
Ndio.
Lakini ni swala tayari tushaliongea kule nje na tumelimaliza. Mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo kipenzi.
Mungu, unapenda vizuri. Tutangia asubuhi tumeamka hata kunikisi hujanikisi, afu naenda kulikisi pale lile litipwatipwa lako.
Lakini si nipo kazini mke wangu. Ile kazi, si unaona hapo nyumba yetu kabisa ishakuwa nzuri na inapendeza.
Kazi gani? Kwa mimi mwanaume mwingine akinikisi mbele yako wewe utasikia raha?
Naendelea kukuomba msamaha, nisamehe sana. Sitokisi tena mbele yako.
Kweli?
Yeah.
Basi sawa. Kwanza hapo utoke mpaka umalize adhabu yako. Na unajua adhabu yako leo ni nini? Uhakikishe unanichumu mabusu 50 ndo nanyanyuka hapa.
Ah, jamani. Ila sawa, mimi siwezi kupinga kitu chochote ambacho kiniambia. Nafata kama mbwa koko aliona nyama.
Aya, anza sasa.
Aya, naanza. 1, 2.
Sitaki. Sasa tu mtu mwenyewe unakisi kama umelazimishwa kweli.
Ah, basi njoo. Njoo basi na kisi kawaida. Mia.
Haya basi.
Umefurahi?
Hapo nimefurahi.
Ah, basi ngoja mimi nikajiandae, nasikia joto sana mke wangu. Alafu tunaondoka naenda kukuchukulia zawadi pia. Sawa?
Kweli? Basi fanya haraka tusije tukachelewa.
Mideko yako deko, oh mideko yako deko, onyesha mideko yako deko, oh mideko yako deko, deko.
Shoga yangu, leo siku nzito.
Yaani hatari. Yaani mimi hapa akija mtu hata na elfu hizi mimi naondoka, maana hata nauli sina leo.
Wewe 5,000, mimi 2,000 tu na baruza shoga yangu.
Ngoja kwanza nimtafute, maana naona kama kuna bosi hapa ananicheki online.
Nimezione.
Hii nzuri. Ah, hii sijaipenda. Turudie.
Nawe sawa, mimi nataka hela.
Mimi ngoja niperuzi huku Insta, maana yake niko vibaya kabisa.
Tumbo langu. Tumbo langu. Kumekucha.
Ah, tu vipi?
Mbona mmemkabidhi sasa mtu mshamba jamani? Eh? Mimi nimetoa pesa zangu kuja kula bata hapo. Mambo gani haya? Eh?
Kaka sikia. Huyu mtu umeletea sisi, umeletea bosi. Tunakuletea sisi huyu mtu, mbona tuletea mikelele hapa?
Sasa ameshindwa kufanya kazi sasa.
Kwa kama ameshindwa tukusaidieje? Au unataka?
Madam yuko wapi?
Kaka. Muite mwenyewe.
Madam. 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 Madam, umenikabidhi mtu gani sasa huyu?
Shida nini? Mbona lalamika?
Ameshindwa kufanya kazi.
Mati, shida nini?
Madam, siwezi tena.
Madam, au ajala?
Madam, kama imeshindikana nipe pesa yangu. Kama hutaki niondoke na wewe.
Ah, bana. Huu mzigo hauwezi. Umeona? Mzigo hauwezi huu. Priya.
Yes, madam.
Twende kamalizie kazi jembe langu.
Aya, twende kipenzi changu.
Usijali tajiri.
Isijirudie tena.
Okay, sawa, usijali. Mati, yaani umeniuzi. Sasa unashindaje kumaliza kazi ndogo kama ile? Ningekuja limbaba limejazia, ungeweza kazi kweli wewe?
Hapana madamu. Kama mambo yenyewe ndo haya, bora nirudi nyumbani.
Urudi nyumbani? Aisiacha masiara na kazi. Ulivyokuwa unakuja hapo ulikuwa hujui kama kazi zenyewe ndo hizi? Sasa sikiliza, nakupa muda mchache. Nenda kajifikirie. Uniletee pesa yangu au la uje uendelee na kazi. Sitaki masiara mimi.
Sawa madam.
Madam, umeitoa wapi bwabwa?
Kaja kuingiza wewe jamani.
Ndio ushapoteza hela hapo.
Labda nataka vichwa vya kambale.
Pole lakini shoga yangu.
Yeah.
Babe. Baby.
Naam.
Simu yako imeingia SMS.
Anakuja. Nani tena?
Katuma.
Wow. Si nilikwambia huyu kazi yake ni kutufaidisha sisi. Alafu tukishamaliza ujenzi wa nyumba yetu piga chini.
Usione najichekesha hapo ukazani napenda.
Sasa hizi ni kazi baby, tunatafuta maisha. Eh? Basi ngoja nikaoge chap chap alafu tunaondoka, sawa? Haya. Tepa.
Wendo wangu mbolea na mindo wako mmea yoyo, basi onesha mideko yako deko. Yeah. Ningekuwa na uwezo
Mume wangu, kumbe umesharudi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda hapo gengeni tu mume wangu.
Gengeni? Mbona kuna ulicho kibeba?
Nilikuwa nimeenda kutafuta samaki ambao nilitaka nikupikie lakini nimewakosa.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo.
Uko sawa kabisa?
Kwani baba, kwani leo hujaenda kazini?
Nimeenda lakini nimewahi kurudi mwanangu. Kuna vitu havijakaa sawa. Basi tuingie ndani.
Ama ungejua ulionaye ana second choice, choice. Anakudanganya. Choice, choice.
Hivi wewe mwanaume una shida gani? Cheki sura ilivyokushuka. Yaani hapo ulipo umejaa janaba. Hivi wewe ni mwanaume wa design gani lakini? Yaani mimi mkeo ninakufanyia kila kitu humu ndani. Yaani kila kitu ili nikulizishe tu wewe mume wangu. Lakini bado uliziki. Unatoka nje ya ndoa. Ina maana umekosa wanawake wote, unaenda kutembea na kile kibinti kidogo. Na sio kutembea nacho tu, na mimba juu. Una shida gani wewe lakini? Hivi wanaume mna nini nyie? Mfanyie kitu gani ili muweze kulizika? Eh? Sasa nataka kujua kitu kimoja kuhusu hiyo mimba yako hiyo. Unatoa ama hicho kichwa chako kina mpango gani?
Mke wangu, mimi siwazi kuitoa ile mimba. Maana kutoa mimba ni dhambi. Nachowaza sasa hivi nitamuoa yule binti, na hapo ndipo nitakuwa nimefanya suna kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Suna? Hivi wewe nani aliyekuambia kufanya uzinzi ni suna? Yaani mtu ushampa mimba huko afu sasa hivi unasema unataka umuoe ufanye suna. Kwa suna ipi? Suna zote zilizopo hapa duniani wewe uziwezi. Unashindwa kuswali swala tano, kutoa sadaka uwezi. Hivyo ni mwanaume wa design gani? Kazi umalaya tu. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kama utamuoa huyo binti, naomba uniandikie talaka yangu. Na sio talaka tu, kila kitu tunagawana. Maana vitu vyote tumetafuta mimi na wewe. Sijui unanielewa eh? Sasa kazi kwako. Mshenzi.
Ningekuwa na uwezo ungefungua moyo wangu uone yaliyopo ndani, kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene.
Amanda mwanangu, naomba uniambie kila kitu ambacho kimetokea, sawa? Na kama ukiniambia ukweli nakupatia zawadi. Ulienda wapi na mama leo?
Mama aliniambia niseme, nikisema atanichapa.
Lakini si unaniamini mimi babako? Okay? Si unaiona hii pipi? Kama ukiniambia ukweli nakupatia, ila kama ukinidanganya sikupatii. Si unaitaka? Niambie ukweli. Ulienda wapi na mama leo?
Leo tulikwenda kwa baba, mimi nilibaki nje, mama alibaki ndani na baba. Nimekaa we, baadaye ndo akatoka. Mama akaniambia nisikwambie.
Asante mwanangu kwa kuniambia ukweli, sawa eh? Achukua pipi.
Na mama aliniambia hivi, nikwambie tumeenda gengeni.
Oh. Asante mwanangu kwa kuniambia ukweli, sawa eh? Achukua pipi. Anjo.
Labda tadhari ungechukua jilimbikizia macho,
Nakupenda sana mwanangu eh? Kama ukienda sehemu nyingine yote na mama uniambie ukweli, si ndio?
ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice.
Nimefanya upelelezi wa kina kama ulivyoniagiza, lakini kwa jinsi nilivyowaona wale watu, sidhani kama kuna undugu wowote ndani yao. Yaani namaanisha wale wanaweza wakawa ni wapenzi.
Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani.
Wapenzi? Twizy hawezi kunifanyia hivyo. Una uthibitisho gani kunihakikishia kwamba ni kweli?
Kwa uprofessional wangu wa utendaji kazi kwa muda mrefu, sidhani kama naweza nikaleta kitu ambacho hakina ushahidi ama naweza nikakwambia kitu ambacho hakina uthibitisho.
Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice, yupo nawe kwa sababu tu kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo niseme. Natamani ungelijua hata theluthi ya mawazo yangu ninavyokuwazia wewe. Labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice, yupo nawe kwa sababu tu ana mwingine anampenda sana,